Yesterday when I went to her also, I was taking the letter. She was enrolling, I mean, I enroll aka aba PhD was magana. Na they can also enroll and hapo. So huyu ni mcheme for yani East Africa Kenya. Utakuja ongea na hawa ili hawa makambi bosi wabene. The guest speaker, omulilomi omuchomekhe. Omulilomi omuchomekhe ubetsa naye mwikhocha ubetsa nacho chiosi. She has really assisted this.
Ni wa darasa la 8, na ambapo nimeona ya kwamba kuna wazazi wengi ambao hawawezi pata hata shilingi 50 kununulia watoto wao sanitary towels ambazo zinaitwa sodo kwa Kiswahili. Kwa hivyo nimeona ya kwamba kwa sababu mimi napenda elimu ya mtoto msichana, mtoto msichana apate elimu, nimeonelea ya kwamba siku ya leo nije kusaidia hawa watoto wasichana ili kusudi ambapo wanafanya mtihani wazazi wao wasikuwe na shida ya kwenda kutafuta hizi sodo ama kwenda watoto wao wakuwe na shida wakiwa katika periods, washindwe vile watakaa katika darasa. Kwa hivyo nimechukua hili jukumu kama mama na kama mheshimiwa ambao anapenda masomo ya mtoto msichana, nimeletea watoto wasichana sodo siku ya leo. Na pia sasa hivi mnajua ya kwamba ni haki ya kila mtoto kupata elimu, awe kijana awe msichana. Ni haki ya mtoto wowote apate elimu. Na mimi natilia mkazo ya kwamba serikali yetu ya kaunti ambayo inaongozwa na Mheshimiwa His Excellency Dr. Wilber Ottichilo anapenda masomo, na najua katika manifesto yake aliguza maneno kuhusu education, na najua ataweka pesa nyingi sana kwa upande wa education. Kusema ukweli, kama wewe ni kiongozi na upate mtoto ameitwa kwa shule ambayo mzazi hawezi pata hiyo school fees 100%.
Esther Kemei. I am the officer in charge, Vihiga Sub-Branch, Vihiga County. And so we are here to partner with them so that they feel the social responsibilities that we as NSSF do for the rest of other institutions. It is our responsibility as an institution to give back to the society, to give back what we have. And here we've come to pray with them for class 8 children. We'll be doing their exams on Monday, and we came because of the invitation. We also want to talk about partnership. Partnership is the in thing with institutions right now, because without institution, you can't do business. You cannot do business. We are in business because of partnership, and we want to impress that throughout in this county, throughout Kenya, and it has been impressed even in other counties. So even our managing trustee has done it and done it several times.
Alafu nani anapokea Okinga? And you say thank you.
Sikia vizuri. Na mimi nikaona kwa sababu karibu tunafunga, alituambia ametibiwa, anasikia nafuu. So we are hoping she's going to do well. Etakumanya. Sio unajua Kinyoro?
Kabisa sasa.
Kabisa, very good. She's the guest of honor today. Kulingana. But siku ya leo, kitambo kidogo, hiyo ni vitu ambayo ilikuwa.